Tumerejea tena na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba hewani kipindi ni Morning Trumpet, lakini huu ni wasaa wa mapitio ya magazeti na tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti hayo. Hapa mkononi kwangu nina gazeti Mwananchi, nina gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, nina gazeti Habari Leo, nina gazeti Nipashe, lakini pia katika michezo nina gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Sports Extra. Nikianza na gazeti Mwananchi, katika ukurasa wake wa juu umeandika walimu makada wa CCM wampiga chenga Dr. Bashiru. Habari hiyo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na wasomi watoa hoja saba msimamo wa Samia urais Zanzibar, ukurasa wa pili. Na Mbowe mwanaharakati waonya kauli za madisi, ukurasa wa 5. Museveni asema hana haraka ya kustaafu, ukurasa 32 una habari hiyo. Na waandamana kupinga ndege ya ATCL kushikiliwa Afrika Kusini, ukurasa wa 5 na habari hiyo. Wafanyabiashara 500 wa Tanzania Uganda kukutana, habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa michezo anasema Samatta kuwavaa Ramos Van Dijk Ulaya. Kuna kasoro katika safu ya ulinzi, hilo nimeliona nalifanyia kazi na kuna mabadiliko nitayafanya. Hayo ni maneno yake Patrick Aussems. Aussems apangua kikosi Simba. Ya Yanga yaanza kwa nuksi. Gazeti hili limeandika katika ukurasa wake wa mwisho, na mwonekano wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa juu uko hivyo, na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe limeandika Alhamisi ya leo katika ukurasa wake wa juu, Dr. Bashiru ajitosa ndege iliyokamatwa Afrika Kusini, aeleza siri aliyopewa na JPM kuhakikisha inarudi, ukurasa wa 4. Na wanafunzi 1674 wachaguliwa kidato cha 5, ukurasa wa pili. Na Lukuvi aagiza kikongwe alipwe shilingi milioni 500, kurasa 3 umeandika hivyo. Katika habari picha akionekana waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi akizungumza na Bibi Nasi Murio wakati akikagua baadhi ya maeneo yake yaliyovamiwa na makazi mapya jijini Arusha hapo jana wakati alipokwenda kutatua mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka 43. Serikali yatangaza mbolea kupungua bei kwa shilingi 10,000, kurasa wa 4. Makonda aja na muswada mabadiliko sheria ya mirathi, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo unasema Yanga ya zama Simba dhidi ya JKT Tanzania leo, Aussems awaomba wanajeshi wawavumilie. Na hii ndo habari kubwa ya michezo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania. Muonekano wa gazeti la Mtanzania uko hivyo katika ukurasa wake wa juu, na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Habari Leo lenyewe limeandika katika ukurasa wake wa juu, mvua kubwa yaja Tanzania hatarini, ukurasa wa 4. Na 1700 wachaguliwa awamu ya pili kidato cha 5, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Japan ya mwaga dola bilioni 20 nchi za Afrika, ukurasa wa 3. Wananchi wadai ndege ya ATCL ubalozi Afrika Kusini. Na habari hiyo katika pia ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kanuni mpya usafiri wa mabasi kung'ata wengi, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo, Yanga yapapaswa Uhuru. TAKUKURU waeleza fedha za Simba zilivyotumika na nizamu ya Simba leo. Judo kuendelea kula kuku Japan, ukurasa wa 23. Nyota wa riadha nusurika kifo Kenya, ukurasa wa 22. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu uko hivyo, na ukurasa wake wa nyuma ikiwa ni ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii nasema maandamano kudai ndege yatawanywa, wahusika watinga ubalozi Afrika Kusini, watatu mbaroni, polisi waweka misimamo. Habari kamili iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pia habari ikiwa imejirudia tena katika gazeti la Nipashe. Na Bashiru anasema milioni 50 kila kijiji tayari, ukurasa wa 4. Ripoti walio telekeza watoto hadharani, ukurasa wa pili. Dereva adaiwa kulipindua lori akutwa na pombe kali, ukurasa wa 3. Na moto usiokwisha ndani ya msitu unaozalisha robo ya oksijeni duniani bado ukiendelea huko, ukurasa wa 13 umeandika hivyo.
Ukurasa wa mwisho nasema Yanga ya papaswa uwanja wa Uhuru, striker Zahera bado shida, Ruvu Shooting yalia na mwamuzi kwa nyima la pili. Na Simba anasema maisha lazima yasonge, Sanchez amfuata Lukaku Inter Milan, ukurasa wa 30. Na mwonekano wa gazeti la Nipashe Ijumaa Alhamisi ya leo ukionekana hivyo katika ukurasa wake wa mbele, na ukurasa wake wa michezo mwonekano wake uko namna hiyo. Gazeti la michezo, gazeti Mwanaspoti, na limeandika CAF yaipa Yanga silaha, Lwandamina kuisha, majembe matatu kuimaliza Zesco, Ruvu yatibua rekodi, na Aussems apewa Okwi mpya wa Brazil sasa wapagawishwa kwata kibabe, na anasema Sanchez atua Inter, na Kiingereza chafumua kikosi Azam, ukurasa wa 5. Na hapa anasema cheki aka za mabondia zilivyoanza, Samatta macho kwa Van Dijk Ramos UEFA. Nasema he Simba ya mwachia striker kiulaini, ukurasa wa 8 umeandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti anasema hatimaye Sanchez atua Inter, Lukaku Conte raha tu, Rivaldo aitaka Barcelona kumrudisha Neymar, ukurasa wa 11 umeandika hivyo. Hili ni gazeti Mwanaspoti na gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, na muonekano wa nyuma ukionekana hivyo. Nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Sports Extra lenyewe likiwa limeandika Mbelgiji atamba, Simba kushusha surprise da masta sita kukiona cha moto wamo wa Brazil, shahidi yaanika mazito kesi ya kina Aveva, na baada ya kipigo Yanga kuhamishiwa Mwanza Fasta. Yondani ahusishwa na kipigo Simba. Rage anasema tunaumia, Yanga tusaidieni. Boko nje rasmi wiki 3. Na ukurasa wa mwisho umeandika Sanchez asepa kwa masharti, Roma ya muibukia beki wa Liverpool. Hili ni gazeti la Sports Extra na pia ni gazeti kwa ajili ya masuala ya michezo. Muonekano wake katika ukurasa wa juu kuonekana hivyo na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Na mtazamaji, na huu ndio ulikuwa muda wa kupitia magazeti. Na kama alivyokujulisha pale, tulipitia yale ambayo yamepewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti haya. Kumbusha tena, hewani kipindi Morning Trumpet. Na baada ya mapumziko mafupi atakuja hapa mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo. Ukitaka kujua nini leo kitajadiliwa, basi tafadhali tunaomba kuendelea kuwepo nasi. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, mpaka hapo kesho.